Isiolo na Samburu wamehitimu katika taaluma mbalimbali za kiufundi kwenye masomo yaliyofadhiliwa na shirika moja lisilo la kiserikali la NRT yalifanyiwa ama lililofanyiwa eneo la Laikipia Kaskazini katika kiwanja cha ndege. Baadhi ya taaluma walizopata vijana hawa ni pamoja na kutengeneza pikipiki, upishi, kunyoa na kusuka nywele, taaluma zinazotazamiwa kuwawezesha vijana hawa kuanzisha biashara zao na kujiepusha na masuala ambayo ni yanaathiri maisha yao ya kila siku.
With a view of ensuring that they are skilled within various artisanal and trade courses. We have seen young women and men trained in repairing motorcycles as well as plumbing activities, being able to be involved in hospitality sector, as well as finding ways in which they are able to promote the trade of beautician and welfare of women. Now, all of this makes an important contribution within the context of Doldol and the conservancies by way of ensuring that young people can have pathways now from these certificate trainings to, one, continue their education by acquiring more certificates, more micro-credentials, and eventually, if they would like, they can continue on to university. They can also find ways in which they can open new enterprises, as well as set up service facilities for motorcycle repairs, as well as ensuring that they're involved in water conservation. And they also play a significant role as far as conservation is concerned.
Kwingineko, kutokana na maandamano ya